Bwana, kama kawaida, kama dawa, nipo na afisa hamasa au afisa habari wa tawi la Simba Burudani, lakini pia ni afisa hamasa kwenye wiki ya Simba Day kwa mkoa wa Arusha, Mbongo Mbongo, na yuko hapa katinga jezi yake swafi kabisa, mambo ni mazuri. E bwana, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu, mimi niko poa kabisa, unyama ni mwingi.
E bwana, uzi ni mpya au upi? Huu ni mpya au wa zamani?
Huu bwana ni wa zamani, msimu uliopita 2023 2024, lakini uzi mpya tayari ushaingia ndani ya mkoa wa Arusha kupitia tawi la Simba Burudani. Kwa hiyo uzi mpya ushafika. Siku zijazo kwenye interview utaniona uzi wa 2024 2025.
E bwana, sawa. Na ishu kubwa zaidi, kumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba bwana, wapo kwenye mchakato wa kutafuta kipa mpya mara baada ya kipa wenu Ayubu Lakred kupata majeraha, na inaelezwa kwamba atakaa nje takriban wiki 6 hivi kuuguza majeraha yake, na kuna taarifa ambazo zinasema kwamba washamalizana na Moussa Camara ambaye ni raia wa pale nchini Guinea, lakini pia ni kipa wa klabu ya soka ya Horoya. Kwa upande wako unaona kwamba wakina Ali Salim lakini pia kina Abel pamoja na kipa mwingine ule kijana hawatoshi pale klabu ya soka Simba mpaka watafutiwe mwenzao kipindi hiki ambacho Ayubu ana majeraha?
Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu ambayo inaangalia nafasi zote. Unapozungumzia golikipa Ayubu kuumia kwake, sisi ni pengo, kwa sababu msimu uliopita alikuwa Ayubu, alikuwa Manula, alikuwa Ali Salim na hao wengine ambao unawataja, lakini tumeona mpaka msimu unamalizika Ayubu alikuwa na nafasi kubwa sana kuperform katika mechi zetu. Manula tukawa tunamtegemea akaumia. Hivyo basi nafasi ya ukipa ni nafasi kubwa sana kwa maamuzi ya timu yetu inavyosemekana washamalizana na huyo mchezaji ama golikipa, ni jambo jema, ni jambo zuri, ni kwa ajili ya kujenga Simba mpya ya kufanya makubwa msimu unaokuja.
Kwa upande wa kina Ali Salim ambaye tulimuona kuna kipindi ambacho Manula alikuwa na majeraha, lakini pia Kakolanya alikuwa na sintofahamu na klabu ya soka ya Simba. Tulimuona alidaka tough game, mechi dhidi ya Wydad, mechi dhidi ya Yanga, ni mechi ambazo bwana mdogo alizidaka. Unadhani kwamba ni kama vile atoshei pale klabu ya soka ya Simba mpaka viongozi waamue kutafuta kipa mwingine?
Hapana, sio kwamba atoshei, anatosha, lakini kuna emergency. Hivi imagine kama tusingekuwa na Ali Salim, tusingekuwa na Ayub, Manula kuumia kwake kingetokea kitu gani? Kwa hiyo kinachofanyika ni kuboresha timu yetu. Hata ikitokea emergency naye Salim akiumia, basi huyo mpya atatusaidia. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo jema kwa ajili ya kujenga hiyo nafasi ya golikipa.
E bwana, sawa kabisa, huyu ni Mbongo Mbongo. Kwa upande wake amesema kwamba Ali Salim anatoshea, lakini inabidi apate pia backup nzuri ambayo itasaidia. Kwa upande wa Kamara vipi, unamuonaje kwa namna ambavyo umemfuatilia? Tunakumbuka mechi ya Simba na Horoya, alidaka kipindi cha kwanza kapigwa zake tatu, akaja akadaka mwenzake akapigwa nne. Unamuonaje jamaa huyu?
Unajua timu yoyote inahitaji muunganiko, lakini kila mchezaji ana uwezo wake binafsi. Tena hasa ukizungumzia nafasi ya golikipa, unaambiwa golikipa msaada wake mkubwa upo kwa mabeki. Kama golikipa akiwa bora, lakini akiwa na beki mbovu, ubora wake hautoonekana. Kamara ameonekana ni golikipa mzuri, hata ukimgugo unaona mambo yake anayoyafanya akiwa golini. Kwa hiyo ni bonge la nafasi nzuri sana kumchukua. Kama endapo tumemchukua, tutakuwa tumelamba dume kabisa yani.
E bwana, pamoja sana bwana, umetisha kinoma noma. E bwana, huyu hapa ni Mbongo Mbongo, huyu hapa ni afisa hamasa wa Simba Week, lakini pia ni afisa habari wa tawi la Simba Burudani. Tumezungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na eneo la golikipa pale klabu ya soka Simba. Kikubwa zaidi endelea kutufuatilia, lakini pia nyuma ya kamera yupo Eleni bwana. Big up sana kwako.